Umahiri, ubunifu, uzalendo na uchapakazi ni miongoni mwa sifa kuu alizokuwa nazo marehemu Elisha Elia. Katika kufahamu vizuri umahiri wa Elisha Elia, hebu tukukumbushe baadhi ya matukio aliyoyafanya akiwa kazini enzi za uhai wake, kama anavyosimulia Darin Hasaidi.
Huruma Mungu katupatia, mtetezi wa wanyonge.
Mwamba uliotikisa umeanguka.
Na hii ndivyo ambavyo serikali ya awamu ya tano inavyoendelea kutekeleza majukumu yake kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mahali popote alipo anafikiwa na huduma zote muhimu ikiwamo huduma hii ya maji.
Wengi walifurahia kufanya kazi na Elisha Elia.
Ni mpole, anajua cha kuzungumza, kazi yake aifanye vipi, akiwa kwenye kazi anafanya vizuri.
Nilifanya kazi na mtu ambaye alikuwa makini kwenye kufanya kazi, hasa kazi yake ya uandishi habari na utangazaji.
Ni kijana mpole ambaye sio mwongeaji. Elisha katika maisha ya kawaida sio mwongeaji kabisa. Ni mtu ambaye ni mkimya, anapenda sana kutabasamu na kucheka.
Jina la Elisha Elia limeacha alama kubwa katika tasnia ya habari hapa nchini.
Tuanze na shule kidogo, Dokta. Tunapozungumza falsafa tunamaanisha nini?
Ni nani jemedari Elisha Elia ndani ya TBC?
Alikuwa ni mwepesi wa kuweza kwenda mahali na kufanya kazi, ambacho hicho ni kigezo muhimu sana.
Mtu ambaye mkiwa mahali kwenye kazi ya pamoja hajawahi kulalamika. Yeye siku zote anasema tujipange hivi kwa sababu tayari tumeshafika site, tujipange kwa utaratibu huu, tufanye kazi, tufanikishe.
Alifahamika kama mzee wa Kishindo baada ya kukiendesha kwa umahiri mkubwa kipindi cha Kishindo cha awamu ya 5 na kujipatia umaarufu na heshima ndani ya jamii.
Hiki ndicho kishindo cha awamu ya tano na huyu ndiye Jemedari Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Hakika Elisha, mwanataaluma mahiri katika tasnia ya habari, utabaki katika mioyo ya wanafamilia yako ya TBC na Watanzania kwa ujumla. TBC itakukumbuka kwa utiifu, upole, uhodari, ubunifu wako, lakini kubwa, upendo kwa wenzako na kwa nchi yako.
Mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Nenda Elisha, na sisi tuko nyuma yako. Dalin Saidi, TBC.